Wewe unafanya nini hapo kwenye friji? Laila we, Shemtoi unakula mchana wa Ramadhani? Jana usiku tulinuia, familia nzima tumenuia, mimi, baba yako mzee Bakari Kiboga na wewe pia mwanangu Shemtoi, tukakubaliana kwamba nyumba nzima tunafunga, tunaiendea funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo vipi mwanangu? Kusalambua misambusa, unasalambua sijui hayo masoseji matatu matatu, unasalambua vitu kwenye friji. Hivyo una akili timamu kweli? Mama, unajua siku zote mwanzo unakuwa mgumu sana. Kila unavyokuwa unaanza jambo, siku ya kwanza inakuwa ni ngumu. Kusema ukweli, mimi nilikuwa sitambui kabisa kama leo nimefunga, yani nilijisahau. Ndio maana umeona imetokea nikafanya hivi, lakini sio kwamba nimefanya makusudi. Una uhakika na unachokisema Shemtoi? Kusahau gani huko kwa ajabu? Eti mwanangu, kusahau vipi? Uko kusahau vipi ndugu yangu? Yaani umetoka huko ulikotoka, umefungua mlango hapa, moja kwa moja kwenye friji, unafungua friji, unatoa masoseji, unaanza kuyakamia. Yaani muda wote huo ulikuwa hukumbuki kabisa kwamba upo kwenye mchana wa Ramadhani, au unanifanyia mzaha? Au basi kama hiyo swaga unaona haijakaa sawa mama, basi swaga basi tuseme mimi hapa na minyoo na vidonda vya tumbo vinanisumbua. Wewe Shemtoi wewe, usitake kuniharibia funga yangu kabisa. Usitake kuniharibia funga yangu Shemtoi. Unajua wewe ni mtu mzima. Huo umri uliofikia sasa hivi sio umri wa kulazimishwa kufunga. Wewe mwenyewe unatakiwa kujitathmini. Fanya ibada yako vizuri kabisa, funga kwa usahihi, usidanganye. Halafu unasingizia eti vidonda vya tumbo sijui minyoo. Hiyo minyoo inakuanza tu baada ya Ramadhani kuanza. Mbona siku nyingine ulalamiki minyoo hapa? Acha mama, si nimekwambia tu kwamba hizo ni swaga ili tu angalau ni bwana kufunga kutanishinda. Kama utashindwa kufunga mwanangu, yaani unajua wewe ndio kipenzi changu cha pekee. Sina mtoto mwingine wa kumlingania. Angalau tu afanye ibada moja moja. Kuswali nimejitahidi kukwambia uswali mwanangu, hutaki swala, hutaki kabisa. Yaani unaswali Ijumaa hadi Ijumaa. Haya, Ramadhani imefika, jitahidi sasa ufunge pia, unashindwa. Yaani kweli mimi nakulingania, unataka nikulinganieje mwanangu ndio unielewe? Yaani kama ndio umenishinda hivyo mwanangu, mimi nikwambie ukweli tu. Sito tamani kabisa kukuona mchana wa Ramadhani hapa. Yaani sio mchana tu, kama hutafunga wewe ni kobe, ni heri uondoke kabisa nyumbani kwangu. Nilijua tu mmenichoka. Baba Bakari Kiboga kanichoka, japo bado hajanitamkia. Na wewe leo mama umeamua kunitamkia live bila chenga, mchana kweupe, macho kwa macho, papa tu papa, kwamba hutaki kuniona katika mchana wa Ramadhani hadi usiku pia. Niondoke nyumbani kwako. Shega, hamna noma, mimi naondoka. Mwanangu, mimi sio kwamba nakufukuza. Mimi nakupenda sana Shemtoi. Siwezi kukufukuza wewe. Siwezi hata siku moja, kwa sababu wewe ndio kijana wangu wa pekee. Sina mtoto mwingine zaidi yako Shemtoi. Wewe ndio kipenzi changu. Lakini najaribu kukulingania ili uwe kijana mwema, uendane na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usiku tumenuia vizuri kwamba tunafunga wote. Leo hata jioni haijafika, muda haujaenda vizuri jamani. Saa 6 mchana unataka kuniambia tumbo lishaanza kukuvigita mwanangu, kwenda kufungua mafriji na kula mchana wa Ramadhani? Huoni kwamba unafanya dhambi mwanangu? Ndio maana nakwambia acha huo utoto huo. Huo ni utoto, wewe ni mtu mzima saizi. Yaani tatizo lako mama, mimi nikijitahidi kubadilika wewe unanifokea. Sasa unataka mimi nibadilikeje? Umeniambia niache kwenda kwenye magenge ya wavuta sigara, bangi, nimeacha. Saizi bado tu unalalamika. Unataka mimi nifanye nini sasa? Mwanangu, ni kweli umebadilika, na jana usiku nilikupongeza kama unakumbuka kwamba umebadilika sana katika hiyo sekta. Na wiki nzima saizi inakwenda sijapokea kesi yoyote ya wizi wa kuku. Maana kila siku nilikuwa napokeaga hapa kesi za kuku, umeiba kuku, bata, sijui nini, lakini saizi sijapokea hizo kesi. Ndio nimekupongeza hivyo mwanangu, lakini nataka pia unyooke kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kama umeamua kufunga, funga kweli. Unakula hapo hata mimi nisipokuona, ujue Mungu anakuona. Unakuwa unamdanganya Mungu, sio mimi. Sawa mwanangu? Sawa. Hii funga ya leo umeiharibu. Itabidi uje uilipe baada ya Ramadhani, sawa?